Inawezekana sasa hivi unachoamua kwa sasa ni unahitaji utajiri wa udi na uvumba. Unapambana usiku na mchana, unajinyima, unajitesa, unahangaika ili upate pesa nyingi hapa duniani. Lakini leo nataka nikupe kanuni hizi sita. Hizi kanuni zitakusaidia kuwa ni mtu tajiri, mtu bora wa thamani, na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Karibu kwenye darasa la leo. Naitwa Johaness John, Success Coach. Na leo tuna topic nzuri sana. Inasema hivi kwamba kanuni 5 za kutengeneza mafanikio makubwa sana maishani hadi ushangae. Sasa inawezekana kwenye maisha yako unahitaji sana utajiri, unahitaji sana pesa, unahitaji sana mafanikio makubwa sana. Lakini kumbe kuna baadhi ya kanuni zimekuwa zikikupiga chenga. Unaamua kwamba kwa nini sifanye kitu fulani? Kwa nini sipige hatua? Lakini bado haupati yale matokeo unayohitaji. Sasa leo nataka uweze kuzingatia haya mambo sita. Kitu cha kwanza, amua ni nini unachohitaji kwenye maisha. Ili upate matokeo makubwa sana, lazima uamue. Je, unataka kufanya nini maishani? Unataka kuwa nani maishani? Unataka baada ya miaka kadhaa uwe nani, uwe wapi na unafanya nini kwenye maisha? Nataka nikwambie kwamba ukishajua ni nini unahitaji, basi ni tiketi pekee ya kupeleke kule unakoelekea. Unapojua kwamba ni nini unahitaji, na maana utaanza kupambania hicho kitu mpaka ukikamilishe. Inawezekana unataka kuwa mfanyabiashara, unataka kuwa mchungaji, unataka kuwa mkulima, unataka kuwa nani. Ukishajua tu, basi hiyo ni tiketi na ishara kwamba wewe unakoelekea ni sehemu nzuri. Lakini cha pili ni kutengeneza maono. Lazima ujue maono. Maono ni yale macho yasiyoonekana ya kawaida. Unakuwa na ndoto kwamba mimi bana nataka nifanye kitu hichi, lakini after 5 years niwe nimeshafika hatua fulani kubwa sana kwenye maisha, niwe na uwezo wa kumiliki 1, 2, 3, niwe madaraja fulani hii, niwe na utajiri fulani hii. Kwa hiyo sasa ukiwa unaweka maono yako, ina maana unatengeneza future plan for your outcome, future plan for what will happen next. Yani unaangalia mbele yako, future yako after 5 years, after 10 years, after 15 years. Kwa unaweza kuona. Hayo ndo maono. Lakini cha tatu ni kuchukua hatua. Kumbuka, bila kuchukua hatua, bila kuanzisha mchakato, bila kuanza kufanya, hamna chochote. Haijalishi una maono kiasi gani, haijalishi unajua ni nini unahitaji kwenye maisha, kama hautochukua hatua ya kwanza kufanya ni ngumu sana. Ndio maana kwenye kuanza unatakiwa uanze kile kidogo ulicho nacho pale pale ulipo. Muda mwingine wewe unasubiri, labda nipate pesa fulani, labda nianzishe mpaka nifike, nikue, nifikie umri fulani. Lakini nataka nikwambie, mafanikio hayachagui umri, mafanikio hayachagui ni sehemu gani upo, mafanikio hayachagui wewe unatoka nchi gani. Popote pale ulipo, kokote kule uliko na chochote kile ulicho nacho, ujuzi ule ulionao, hata kama muda mwingine unauona ni mchanga na huwezi ukaleta matokeo, ule ule utumie. Anza mara moja kuchakata na kupo uhakika ndani ya muda mfupi matokeo makubwa utayaona hadi utashangaa mwenyewe. Nakupa uhakika, hakika amini. Lakini cha nne, amini kuwa mafanikio ya juu inawezekana. Inawezekana imefikia hatua kwamba unaanza kuwa na doubt na uwezo wako, unakuwa na doubt na kipawa chako, unakuwa na doubt na watu wanaokuzunguka, kwa sababu watu wanaokuzunguka unashangaa labda wamefanikiwa sana, wanaishi maisha mazuri. Kwa unaanza kujenga wasiwasi kwa sababu wewe huna kitu, unasema hivi kweli nitaweza? Nitafanyaje? Nitaanzia wapi? Nitakuwaje? Itakuwaje? Lakini leo nataka nikwambie, anza kuamini uwezo wako. Amini wewe unaweza kufanikiwa. Amini kwamba mafanikio yamezaliwa kwa ajili yako. Amini wewe ni chanzo cha kutengeneza jina, chanzo cha kutengeneza platform. Profile ya maisha yako inakusubiri wewe, na hakika unaweza kufanikiwa kufika mbali na kuwa mtu yeyote unayemhitaji hapa duniani, hata zaidi ya mtu yeyote yule ambaye ulikuwa unamuona kama role model. Lakini cha tano unachotakiwa kufanya ni kuweka malengo. Kwenye malengo huwa kuna malengo ya aina mbili kuu, malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Malengo ya muda mfupi ni ile michakato na vitu vya kufanya kwa muda huu ili vitengeneze njia kwa ajili Ya kuja kutimiza malengo makubwa. Watu wengi ambao wafanikiwi sana hawana na maono makubwa sana, hawafanyi mambo makubwa sana hapa duniani. Wanakuwa na malengo ya muda mfupi, kwamba mimi nataka nianze biashara nipate hela yangu ya kula, kuisha maneno. Lakini ukiwa na malengo makubwa, muda mwingine hauangalii faida ya hapa mwanzoni. Unafanya, unafanya hata kama haupati matokeo, lakini after 5 years, baada ya miaka 10, miaka 20, miaka 30, unajua hichi kitu nilichokianzisha basi kitanipa matokeo makubwa na kitanitengenezea historia ya kudumu hapa duniani. Lakini jambo la sita ambalo nakushauri ulizingatie kama unataka mafanikio makubwa sana hapa duniani ni endelea kufanya, zidisha, usikate tamaa. Kumbuka kwenye safari yoyote ya mafanikio hakika kuna vikwazo. Hicho ni kitu ambacho lazima ukijue. Kuna changamoto, kuna vizuizi, kuna watu wamejipanga usifanikiwe, usifike hatua, usifike mbali, usipige hatua, usifanye jambo fulani. Sasa lazima uwe tayari kusimama, lazima uwe tayari kupinga yale mawazo ambayo yanakukatisha tamaa, yanakuambia wewe huwezi. Lazima uwe bold, uwe strong, uwe imara wa kuweza kukwepa vikwazo. Kumbuka kwenye hatua ya mafanikio huwa kuna kitu kimoja kwamba lazima muda mwingine kwenye hatua ile ile kuna kazi nyingi zitakuja ni za muhimu, lakini umechoka, unaanza kugairisha mambo. Ni kitu hatari sana. It's better. Ndio maana huwa ukimfuatilia sana Brian Tracy, mtaalamu wa masuala ya kufanya kazi ambayo inaleta matokeo makubwa, aliwahi kusema kwamba kula chura wako kwanza. Wamekuletea chakula kizuri kitamu, lakini wanakuambia kwamba wamekuwekea na chura. Wewe ungeanza nini? Inawezekana ungekimbilia kula chakula kile kizuri, labda samaki, lakini unashauriwa kula chura kwanza. Ni mbaya, haeleweki, mle kwanza. Na ndio hivyo inatakiwa kwamba kazi ile ngumu ambayo japo inaleta matokeo makubwa, anza nayo, ichakate, ishughulikie, na hapo ndo utaweza kupata matokeo, na mwisho wa mwisho unaanza kugusia zile kazi ambazo hazileti matokeo makubwa. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe, mfike mbali, muwe watu bora wa thamani kwa kutokea hapa duniani, na hakika una haki ya kufanikiwa na umezaliwa kufanikiwa, kufika mbali na kuwa mtu bora, tajiri na bilionea hapa duniani. Acha kutulia, acha kuzoea yale maisha, acha kubaki pale ulipo, amua kuinuka na kuangaza na kufanya mambo makubwa kwa njia rahisi sana. Ukianza leo, nakupa uhakika utafika mbali sana hapa duniani. Billionaire Success Academy, yes, be a shining star. Thank you for